Hello, hello, my good people, wherever you're watching us from. This is Jeremy Msafi TV, the most beloved Kenya number one online TV show. Welcome to this amazing YouTube channel. My name is Jeremy and I'm your host on this channel show. Wow! Today is the day that the Lord has made. An interview that I'm honored to do today with these two great young men here. These guys, they shot me a DM last time for the last 2 days. Wakaniambia, "Jeremy manze, we want you to host us on your show." And I was very happy because my channel show is here to support youth's talent. And I said, let's arrange ourselves so that you guys can come on the limelight so that the people of Kenya can know you with the current job that you guys are doing. Ladies and gentlemen, it is my humble duty to introduce to you the Menge Jays na
Themengej.
Smartboy Lustre.
Smartboy Lustre. Mambo vipi wase?
Poa sana.
Karibuni kwenye show.
Okay.
Tunashukuru sana.
Mkoaje watu wangu?
Tuko sawa.
Uko poa.
Naona mko na majina manzee.
Kwanza hata sisi tumefurahia kuingia kwa TV kubwa Jeremy Msafi, inatambulika sana huko Western wapi.
Na ni aje manzee hii majina yote kama The Menge Jays ilitoka originated?
The Menge J ni jina yangu ambayo nilitoka nayo kwa mtaa. Kuna ile maboys kukaa pamoja mnaitana mamen nini. So mi nikaona hiyo jina ni poa, naweza toka nayo na nifanye nayo usanii. So ndio hiyo jina yangu nimekuwa nikifanya nayo, na hiyo ndio jina yangu kwa platform zangu zote. Themengej.
The Menge Jays.
Yeah.
Na we Smart Boy ilitokea waje ba?
Mi hupenda kushine sana.
Ah, wewe upenda kushine?
So hupenda kushine na kufanya vitu the best, high qualities. Ndio maana jiita Smart Boy na Lustre inamaanisha shining medal.
Shining medal.
So mi ni Smart Boy, kijana ambaye ana shine.
Hey. Wasanii mnakuwaga na kuchocha mingi, mnakuwa na kuchocha mingi watu wangu.
Si chocha. Si chocha.
Karibuni kwenye show.
Okay.
Good to see you manze.
Yeah.
Asante sana.
Naona mmepiga luku hapa manze. Usanii ni luku ama ni nini mtu wangu?
Luku lazima ukiwa msanii lazima upige luku.
Lazima upige luku.
Si ndio hivyo?
Mnakubalika watu wangu.
Asante.
Nafurahia sana kuwaona.
Yeah.
Wase, juzi mmenipigia simu na mkaniambia you guys mmeona kazi tunapiga pale and you guys mlikuwa mnatamani kucome through kwa show.
Yeah. Yeah. Yeah.
Eh?
Yeah, tulikuwa tunatamani tuingie kwa show yako at least tu promote. Na 3 days 4 zenye zimeisha nilikuwa nimefanya video fulani ya Nare. So vyenye nilipost, I think hiyo link ikakufikia uliona, ndio tukaanza kuongea. So vyenye ulisema unaweza tuhost utakuwa hapa, tukasema lazima tunaweza jaajaa hapa. Umejua sisi bado ni wale wasanii wachanga na tunahitaji malezi ili tuweze ku grow.
Upcoming, yeah. Kweli. Nimeona.
Yeah.
Na hata mimi si unaona niko hapa nilisema I need to support the youths.
Yeah.
Yeah, wase. Being that nimeona kazi yenyu venye inakuwa, mnapiga job pale nini nini. Wakenya hapa wanataka kujua the Smart Boy na jina lako kidogo inanisumbua kidogo, The Menge Jays.
The Menge J. Yeah.
How did you guys mlikujaje sasa mkajipata sasa mnaweza anza kufanya kazi pamoja msanii?
Okay, mimi kama Themengej, nilikuwa nimetulia, umejua watu kutana. So Smart Boy alinifikia akaniambia yeye ni msanii, tukajuana hivyo hivyo, kila mtu akaonyeshana mwingine akaunti yake. So nikaona ni msee ako na hiyo passion, nikampenda na tukaongea kuhusu hiyo maneno ya video. Alikuwa mtu mkubwa sana, alinisaidia hata kushoot hiyo video na mpaka tukahakikisha tumeipost, tukaiweka YouTube. So nikampenda kutoka hiyo siku, niliona ni msee tunaweza kaa chini na tufanye kitu mzuri tukiwa na yeye.
Juu amesema yeye ni smart boy. Anapenda vitu smart.
Yeah, ndio hiyo.
Smart boy.
Yeah.
Yeah.
Hii usanii manze unaionaje mtu wangu?
Usanii kando tu na changamoto, hii usanii ni kitu poa.
Ni kitu fiti.
Na ni kitu naipenda sababu sionangi changamoto yake. Sasa mi kwa usanii ni kitu niko ndani, ni kitu iko ndani yangu.
Ni kitu iko ndani yake.
Yeah.
Iko kwa damu.
Iko kwa damu.
Na sasa you guys ilikujaje mkajipata sasa mko mtaa yenyu ni wapi by the way?
Sisi tunatoka Kahawa West, area ya Congo.
Kahawa West.
Kahawa West area ya Congo.
Area ya Congo.
Yeah, hiyo ndio mtaa tunafanyia usanii yetu polepole na maisha ya kawaida.
Maisha ya kawaida.
Yeah.
Mmekuwa hapo for how long? Mmeanza kuishi huko lini watu wangu?
Kahawa West mi nimeishi for the last 20 years.
Last 20 years.
Yeah, zenye okay, sijazaliwa, mi ni msee wa kukuja, but nilikuja like kitu kama ma 204 hapo.
Meaning umezaliwa hapa? Kwenyu ni wapi, mtu wangu?
Mimi ni mzaliwa wa Western.
Western.
Yeah.
Western wapi?
Western place inaitwa Mlwanda, ndio area ya Khwisero hapo hivyo.
Mlwanda. Khwisero. Smart Boy, Smart Boy, we kwenyu ni wapi, mtu wangu?
Butere, Butere.
Kakamega Town.
You guys, Kakamega Town.
Yeah, Kakamega Town.
Huko ndio mtaa.
Huko ndio mtaa.
Na ulipojipata Nairobi?
Nairobi nilikuja shughuli ya usanii.
Ulikuja shughuli ya usanii?
Nilikuwa nimekaa chini, wasee wakaniambia kulingana na venye wasee walikuwa wanani comment, walikuwa wanasema uko na talanta, ndio ni kijana poa kwa muziki, lakini na huku ocha hauwezani, tembea uende Nairobi. So ndio nikakuja hapa Nairobi, kukaa hivi, ndio nikasikia Jeremy Msafi, ni TV kubwa, so nika kweli sasa nimeanza kuona na move step.
Kaamua. Umeanza kuona una move step.
The Menge.
Themengej, mtu wangu, unajua niliona kazi yako kwanza personally, mi nili take time yangu pale nikaona kazi yako venye unapiga kazi.
Yes. Yeah.
Actually unafanya job poa, unafanya job poa ambapo ukiamua kushikilia Smart J, Smart Boy, najua mambo itakuwa fiti.
Asante. Yeah. Yeah. Mambo itaivana.
Swali langu ni hii kuimba kwako, mulikujaje kugundua you guys mko na talent, mnaweza imba, mnaweza fanya vitu?
Yeah. Okay. Kwa kulingana na maisha ya kawaida, mimi maneno ya music nilianza kitambo.
Ulianza kitambo.
Lakini nilianza kupenda muziki nikiwa mtoto, lakini changamoto za maisha zikawa mingi.
Kawaida ukiona mtu mwenye akui kwa changamoto.
So nikakuja nikakaa mpaka nikaona siwezi kubali miaka ziende na hii talent izimie. So from 2017 ndio mi niliingia kwa music, nikaamua sasa kufanya music. Hapo nilifanya ngoma yangu ya ghetto, niko na ngoma yangu ya ghetto na nikaitoa hadi video nikaweka iko YouTube. So nikakuja tena nikapotea kidogo. So nimerudi kurudi kwa game vizuri 2020 wakati wa corona.
Wakati wa corona.
So unakumbuka hiyo time watu walikuwa wamefungiwa nini, so inabidi mtu ukae kejani na huwezi kaa hivyo.
Ukweli.
So naye juu kulikuwa na studio hapo, ikabidi nipige, nikapiga, nikapiga, nikapiga. So hivyo hivyo tu ndio sasa kutoka hapo ndio nimesema niendelee endelee hivyo kabisa.
So ilikuwa ni kitu ulikuwanga tu unapenda.
Ni kitu nilikuwa napenda, lakini chance na pia ukijua changamoto za usanii kama Nairobi, maisha ni ngumu. Kama huna pesa pia ya kusukuma hizo vitu ni ngumu, lazima upate mtu wa kukushikilia mkono na si rahisi. Pia inalingana na bidii yako, ndio hiyo love itokee, at least ndio msaa kushika.
Bidii yako.
Sasa unaona vyenye wewe umeamua kutu host hivi, pia ni kitu imetoka ndani yako, unataka utusukume at least tufike the next level.
Kuwashikilia. Very true.
Yeah.
Smart Boy, wewe ulisomea wapi, mtu wangu? Ndio sasa ukaona sasa ukuje tu Nairobi uanze kujigamba unataka kuingia usanii.
Mi nimesomea Maseno.
Maseno University.
Yeah.
You are a graduate.
Yeah.
Ulikuwa unafanya course gani, bro?
Electric engineering.
Sasa electric engineering inaingiaje na kuimba, bro?
Sasa kando na kuimba na electric engineering, sasa unaona mi msee na deal na connections.
Connection.
Connection either una connect stima na naona stima na usanii. Stima sasa unaona pia speaker. Speaker na usanii zinaingiana.
Speaker na usanii inaingiana.
Zinaingiana mbaya sana.
So pia bado ulikuwa unapenda usanii.
Nilikuwa napenda usanii.
Guys, we are live from Kenya National Theatre. Tuko hapa na wasanii. Mmoja anasema alikuwa electrician. Sasa nashinda electrician inaingiaje na usanii? But the good thing, follow your passion. Follow your passion, kitu roho yako inakwambia fanya hii, fanya. So the Mengejes, niko na swali, bro.
Yeah. Yeah.
Mnapiga aswa mnaimba ngoma gani nyinyi? Mmeamua kucome together sasa kufanya ngoma gani sasa? Which type of music are you guys playing?
Si, ile ngoma sisi tunafanya ni ngoma za kibongo bongo tu, bongo tu, ngoma tu za Kiswahili za love hizo, kuimbia mrembo nini kitu kama hiyo.
Mnafanya bongo? Kwa nini bongo, bro? Kwa nini bongo na isikuwe ni gospel ama secular music?
Okay, pia gospel ni kazi na ni music pia, lakini umejua mtu anafanya ile kitu anaona yeye inamfaa, na kulingana sasa na mashabiki wangu ama na kulingana vyenye mi naona, niliona nikiimba Hiyo nikiimbia mtu kama demu, yani hiyo inakuwa ni poa kwangu.
Ukiimbia kama dem. Imbia dem. Imbia dem bro, imbia dem.
So niko na ngoma yangu yenye nimeimbia, niko ngoma yangu ya Nare kwa mfano yenye nimeimba ni kama demu wangu amewasha nare, anataka atoke aende.
Ehe.
Mpenzi wangu amewasha nare, anataka atoke aende. Anasema kwa mapenzi simfai, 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 simfai. Anasema mimi simfai mfai. Kwenye penzi mimi tu. Nimepoteza.
Na talent iko. Eh? Talent iko mtu wangu. Smartboy, we ngoma yako gani yenye watu wanakujua naye pale?
Wase wananijua na ngoma kama Cheza Low.
Cheza Low.
Cheza Low.
Hebu tuimbie tusikie mtu wangu.
Tunao pesa, tuna rush na madem kwenye ghetto. Hatuna time ya kupoteza. We gonna leave them sema tia asanti kwa upendo. Sisi ndio upeana. Salo shaka wakiringa wakisema wana mbao. Si uchezaga na dhao. Tawasaka mataani mtaani gonna be them. Gotta win suluhu dubi dubi ndani ya ghost tekete wala tanshika fan yake God. Judi gudi na kupongeza pongeza system yake God uendelee.
Ah!
Wakiwaki kama madem za wote kutoka baisi kama
Toa, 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 toa. Mazee mnanibamba yani, eh? Ngoma yenyu yani kidogo inanipea raha mtu wangu. Mmewahi itwa in any of the concert mazee mwende mperform?
Bado.
Mjawaitwa? For how long mmekuwa kwa game the Menge J?
Bado. Tumekaa kwa game siku mingi, lakini sasa unajua pia show ni kitu inalingana na vyenye sasa tumejuana hivi na ni ngumu. Umejua connection yote hapa Kenya lazima ukuwe at least unaweza kuwa na kakitu. Kama si kitu imetoka ndani ya mtu, lazima utakuwa na kakitu ndio at least msaa kushike mkono.
Very true.
Unaona? So sisi kama wasanii wadogo tungeomba hiyo chance na tunaweza ambia mafans ama mtu yote mwenye ako na uwezo, ikiwezekana kama kuna chance ya show ya nini, tuko ready kupiga show. But ngoma yangu ya Bad Girl ndio ningependa nicharaze kidogo usikie.
Mkore. Uimbe. Bad girl. Piga, piga, piga twende, piga twende mtu wangu.
Bad Girl. Haya ni Themengej.
So guys, I know you are wondering why tumerudi hapa tukaketi chini. It's because of the rain. Mahali tulikuwa tumesimama kidogo kulikuwa na kamvua, but we are now back. So bro, ile ngoma yako ulikuwa unaimba, hebu tuambie ilikuwa vipi?
Yeah. Yeah. Hiyo ngoma yangu yenye ni tulikuwa tunaimba, nilikuwa nataka niimbe.
Ehe. Hebu imba tusikie bro.
Inaitwa Bad Girl.
Bad girl, twende kazi mtu wangu.
Yeah. Yeah. Nimeenda Kisumu City nikapata form bonge la nyako, mtoto ameiva paka Njeri anateta, na ningefanya nini na vile kameiva, nadai nyama nyama ya mbuzi ya ng'ombe, kameiva kwa mtaa ndani ya mtaa kana vako kila mtu, mtoto ameiva ungedhani malaika, wachana na maniga, yani cheki venye demu ameivisha, namuona natokea dirisha, yani mi ananipa motisha, anafanya ninashikwa na roho.
Kata, kata bro. Naulizaje, ni nini ilifanya ukatoa hii ngoma?
Yeah. Hii ngoma nilikaa tu chini nikafikiria, umetoka tuseme kama mjini umeenda kama home, kanyakua mtoto wangu Njeri, nimeenda kutembea naye kufika pale Kisumu City, nikapata nayo pale kuna nyako naye.
Kuna nyako.
Naye ni bad girl. Anatingisha mpaka Njeri ananiuliza rada ni gani bwana, unataka kunitoka nini?
Ai! Eh?
Yeah,
Sasa ukaamua sasa ndio ukaangusha kitu kali.
nikamwacha ni umejua tuna support kila side, tuna support huku huko.
Iko na Hiyo ngoma iko na views ngapi YouTube?
Yeah. Kwa saa hii nilikuja nikatulia kidogo, ni sikusukuma sana music, lakini sasa nimerudi. Nilikuwa na views around ilikuwa 40.
40. 40 views.
Si views 40, 400 and something.
400 and something thousand.
Yeah.
Hey, ilikuwa imesonga.
Ilikuwa imesonga nikaiwachia hapo. Lakini sasa vyenye nimerudi nikaposti video yangu ya Nare, nimeona inaendelea.
Watu wameanza kukufuata.
Watu wana view na watu wana subscribe.
So hiyo ya nyako pia ilikuwa ni bongo.
Hiyo pia niliimba design ya kibongo tu. Juu bado ni dem tu, naimba story ya dem. Nare pia ni hivyo. Lakini niko na ngoma yangu ya ghetto ile yenye niliimba, yani design nikumbuke mahali penye Okay, hata kama nitaenda nikuwe successful kwa mambo yangu ya music, sitasahau ground, mahali penye nimetoka.
Ni utasahau.
Yeah, na appreciate ile mtaa juu place yenye mi naishi ni karibu na ghetto.
Oh, naka karibu na ghetto.
So tukienda tufike international lazima tuoneshane ni wapi tulitoka.
Wapi mlitoka?
Yeah, so nikaimba ngoma yangu ya ghetto. Ghetto ni nyumbani na si ndio wenyeji.
Si ndio wenyeji.
Saluti kwa kikosi, tukupe story. Yeah.
Oh, hiyo ni ngoma bado?
Hiyo ni ngoma bado.
Hebu imba kidogo nisikie bro.
Ghetto ni nyumbani na si ndio wenyeji. Saluti kwa kikosi, nikupe story. Ghetto kuna waka na vipaji vinazidi. Wako wapi waliosema kwenye ghetto hatuwezi toka sisi? Ndio hiyo.
Ndio hiyo sasa. Hiyo pia iko kwa YouTube video.
Ni video bado. Hiyo ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza, nikashuti video.
Kwa shoot video.
So Nare ikawa ya pili, Bad Girl ni ya tatu. Na bado kuna vitu zingine kwa studio. Mashabiki wategee kazi mzuri inakuja juu sahi sasa niko serious na kupush music ya.
Na mziki. Umewahi itwa in any of the show?
Sijaitwa NY show, ni chance tu tulipata one day pale Royal Media pale Ramogi.
Oh, Ramogi TV.
Ya, na wakati tuliingia pale ikawa line ilikuwa mingi na muda ikawa kidogo, so sikufanikiwa kufika pale kwa stage kuperform, but sikufa roho, nilijua kuna siku ingine pia.
Never give up.
Yeah.
Never give up. As long as you have the passion, kila kitu unaona unaweza fanya, wewe amka na ufanye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mi naambianga wasee usiangaliage ati oh, nikifanya hivi nani ataona vipi. Hiyo ni shauri yake.
Yeah.
Nikifanya hivi sijui nani, hiyo inakuanga ni yako. Unanielewa?
Yeah.
So ni Ramogi tu ndio umepatanga platform.
Ramogi tu ndo nilipata platform, sijapata platform mahali pengine, but naomba Mungu, nimejua ya Mungu ni mengi.
Ya kuku ni mayai.
Juu kazi mzuri tu, cha muhimu sisi tufanye kazi mzuri, milango zitafunguka tu.
Very true.
Yeah.
Na sasa bro, ndio hiyo sasa umeingia usanii, unasukuma sukuma mziki. Watu wanataka, mimi kama mimi nimekuwa fan wako, nimekuwa nikikufuatilia sana.
Yeah.
Hii safari yako ya mziki, unaona kuna venye umepiga kama collabos ngapi hivi yenye naweza sema?
Kolabo sijafanikiwa kufanya kolabo. Hivi ndio najipanga kwa kolabo yangu ya kwanza.
Hujawahi piga hata moja?
Sijawahi piga hata kolabo moja. Umejua ni vizuri kusema ukweli, sijawahi fanya kolabo. Juu kolabo pia iko na changamoto zake.
Absolutely.
Because utapata mimi juu ni msanii mdogo, utapata ule msanii natamani nifanye nayo kolabo, aoni kama anatosha kufanya na yeye. So hizi vitu za kolabo mi naweza sema inakuanga tu ni favor kutoka kwa God.
Ya Mungu.
Msee tu akupende alafu amue huyu msee naweza mshika mkono hata kama ajui ama kama hawezi, naweza mshika mkono hivyo.
Very true.
So inatokeanga hapo hivyo. So mi naomba mtu yoyote mwenye atajitokeza, mi naweza fanya naye kolabo, mwenye ata nice na sauti yangu na muziki yangu, siwezi kataa.
Kitu iko, niko na vijana, niko na mmoja anaitwa MC Sky.
Kitu iko. Yeah. Yeah.
Ni msee mpoa sana. Ni msee ukimreach, tukitoka hapa nitajaribu kuongea na yeye muweze kufanya ka collab moja.
Yeah.
At least pia, at least channel iweze kugrow.
Okay.
Na anything, mimi I'm willing to support.
Yeah. Okay.
I'm willing to support you.
Asante.
Anything utakuwa unapiga, hakikisha unani alert.
Yeah. Yeah.
Tuweze kunini kufanya kazi pamoja.
Yeah.
Si ndio? Na uletaje bro? The year is coming to an end. 2023 is almost coming to an end.
Yeah.
End of this month, next year tuko 2024.
Yeah. Four.
Umetoa ngoma ngapi hapa katikati? Since January.
Okay. Kwa sahii sijatoa, nilikuwa nikishughulikia hizo ngoma zangu tatu, nilikuwa nashughulikia video ya hizo ngoma, juu nilitoa hiyo ya Ghetto, nikatoa hii ya Bad Girl. So either kabla hii mwezi ishe ama January hapo nitakuwa naachilia video ya Bad Girl. After hapo Bad Girl, sasa ndio nitaleta kitu ingine mpya, juu vitu bado ziko kwa studio zinaendelea.
Lakini hata hivyo usanii ni kujitolea.
Usanii ni kujitolea, juu pia usanii inahitaji do.
Usipoji.
Na bila do ni ngumu kusukuma juu producer pale anataka kitu. Ya, na mtu yoyote unaweza ita kwa video nini, kila mtu anataka kitu juu hakuna msanii anaweza poteza muda akuja kushutie, mavazi pia kuvaa, na maisha ya kawaida bado inakuhitaji.
Mavazi.
Ya.
Uko na familia?
Ya, mi ni family man.
You're a family man.
Yeah.
Watoto wangapi, bro?
Mimi ni family man, mimi ni baba watoto watatu.
Hey, watoto watatu.
Yeah. Mi ni baba watoto watatu, wasichana wawili na boy mmoja. Yeah.
Wote wako shule?
Wote wako shule wanasoma, mmoja ako anaenda class 3, wa pili anaenda class 1, wa tatu anaenda PP1.
PP1.
So mi ni baba wa watoto watatu. So ukipiga hesabu ya usanii na uzazi pia unaona ni kazi ngumu, na Nairobi kila kitu ni bill.
Ni pesa.
Yeah.
Na of late, kando na usanii, is there any job that you are doing yenye inakuingizia? Because I'm very much sure we unalipa rent, si ndio?
So yeah.
Nairobi rent, maji, stima, ndio watu wanadishi.
So mimi ni nakuanga nafanya tu biashara na hizi job tu za kawaida zile za mtaani nini, but nakuanga nimejiwekea ka business kangu, niko na barber shop yangu at least yenye inanitengenezea siku yangu kuhakikisha kitu inafika kwa meza. Yeah.
Hiyo story inataka kujitolea na umejitolea kupiga usanii.
Yeah.
Mungu atakusaidia, bro.
Yeah.
Mungu atakusaidia.
Asante.
I'm here to support you.
Yeah.
Any kind of support mi nitakupatia.
Yeah.
We hakikishanga tu ukitoa ngoma manze unani alert.
Yeah.
Na collabos pia nitakutafutianga wasee. Niko na wasee saizi, hata ukiangalia hii simu yangu, wasee wengi wanataka nipige show na wao.
Yeah. Okay.
Wengi sana, lakini ni venye bado sijapata time.
Okay.
Nikipata tu time I'll reach them out. Na any guest nimefanya show na yeye, I'll always coordinate him na wewe.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
Umesikia? Mweze kufanya shughuli.
Yeah.
Nikiuliza mzee, hapa Kenya kuna wasanii wengi wanafanya job, wasanii wengi wanafanya kazi mzuri sana.
Yeah. Yeah.
Wewe ni msanii mgani ukimwonanga pale venye anapanga kazi yake, mpangilio, nini nini, kila kitu venye anaimba, ni msanii mgani unaonanga unasemanga tu huyu ndio mtu bana, huyu ndio mtu natamani nikuwe kama yeye?
Wasanii, okay, Kenya tuko na wasanii na kila mtu I think position yake anafanya vizuri. Hatuwezi sema huyu anafanya vizuri ama huyu hafanyi vizuri, wote wanafanya vizuri. But umejua kuna ule msanii ukisikia ngoma yake unasikia kuna kitu unaiga kuwa yeye, but unashindwa naweza fanyaje nipate ile sauti, nipate natoa content kama ya huyo msee.
Unaiga kukua kama yeye. Sasa we ni nani unatamani?
Sasa mimi ule msee unimaliza, hata ukienda kwangu ile ngoma mi husikiza hata kabla nilale. Mi napenda sana style ya Otile Brown.
Badman Shivo, unapenda Otile sana?
Yeah, Otile Brown ni mtu napenda kwa sababu mziki yake ukisikia lazima ikiisha utabaki na kitu ndani yako.
Ehe.
Unasikia huyo jamaa kuna message amejaribu kudeliver.
Otile, kama ngoma gani inakumalizanga mzee?
Otile Brown. Otile Brown ako na ngoma mingi,
Gani inakumalizanga yani ukisikia?
kuna ile ngoma yenye imeimbwa, kuna ile ngoma yenye wameimba na Nadia Mukami, hiyo yenye wanasema ushikwapo shikamana, ukipendwa pendeka. Hiyo
Imba imba nisikie. Nataka kusikia kayo ni fan.
ni vyenye
Inaitwa Kolo ama gani?
si kolo, inaanza tu na hiyo vyenye nimeianza tu hivyo. Yeah.
So wewe unapenda Otile Brown sana?
Napenda Otile Brown na pia Nadia Mukami pia ni mtu naheshimu kazi zake na sauti yake. Umejua msanii ni ule mwenye akiimba ngoma ikiisha unasikia ameimba na roho yako imesikia nini.
Ha.
Although ni wasanii wakubwa wenye hatuwezi jua kama tunaweza pata uwezo wa kuwafikia, na sisi tuko pale chini kwa ground.
Unatamani sana.
Natamani sana.
Mzee mzima Otile Brown bana.
Yeah.
Fani yuko hapa mazee, kanalia hapa kanasema mazee kaweze kupata collab. Lakini Otile kumwona inakuwaga ni ngumu.
Ni ngumu, Otile ni ngumu kumuona.
Otile kumwona ni ngumu. Hata kupata tena na yeye venye sisi saa zingine unaonanga tunapatana na kina Willy Paul, tunapatana na Khaligraph.
Yeah.
Otile kumpata ni ngumu. So unaweza mwambiaje kwa kamera, bro?
Mi naweza ambia Otile Brown ile kitu naweza ambia Otile Brown, mimi ni msanii mdogo but kuna watu wanakutambua hapa kwa ground. Sauti yako tu na staili zako na vako yako inabaki imetumaliza kabisa. Tunatamani hata tukae tu karibu, yani tukukaribie tu at least to feel, tupigwe hata kama tu ni selfie at least to feel Otile.
Badman Shivo. I hope manze natamani tu iweze kumfikia manze asikie.
Yeah, itamfikia.
But kana kwa garo kazuri bado.
Otile ni msee mpoa, ngoma zake zinanibamba.
Ni msee mfiti. So bro, through this journey yako ya music, najua it's not easy.
Yeah.
Because umetuambia pale uko na familia wanakutegemea, you have the bills to pay, na pia bado uko kwa ni mziki.
Yeah.
Some of the challenges apart from hizo ni gani tena una face?
Yeah. Challenge zenye tuna face, umejua Nairobi hakuna job, na huwezi kaa chini useme hakuna job, lazima ucreate something kutoka kwa kichwa yenye unaweza fanya.
Very true.
Juu ukiangalia kitu kama usanii na ni kitu busy, huwezi nipata kwa madawa, huwezi nipata kwa kilabu na kunywa pombe, huwezi nipata nafanya vitu zenye hazina maana. So mimi napendanga sana kukaa na mtu mwenye anani challenge, mtu mwenye anaweza nipeleka, anaweza fanya nikanyage mahali penye sijakanyaga ama mahali sijafikisha mguu.
True.
Unashika. Nairobi iko na challenge mingi, kama utakaa bila kufikiria kitu yenye unafanya, utajikuta kwa mambo yenye haifai, criminals, drugs, unaona vitu kama hizo. So mimi personally nimeamua lazima nikuwe Themengej na lazima nisukume hizo vitu zote juu the end of the day nahitaji kuwa mzazi, nahitaji kukuwa msanii, nahitaji kuhit, hizo vitu zote zinanihitaji mimi tu nikiwa solo. Yeah.
So the main challenge is hapo ni
So the main challenge hapo sisi ni kukosa job.
Kukosa job.
Ni kukosa job. Juu ukiona hata ile job yenye mi nafanya ni ile tu job ya kuona sitakaa, wacha tu niweke hii at least siku ingie.
Uweke tu at least.
So unapata hata kufika pale kwa studio ufanye mziki mzuri, juu audio ukiangalia utapata audio unaambiwa kitu kama 15,000, 10,000, pesa kidogo ndio utoe audio mzuri. So unapata hata kufika kwa studio ufiki vizuri. Video pia ukiangalia audio na video ni kitu inataka kitu kama 60 ndio at least utoe kitu mzuri. So unapata ni ngumu kupata hizo pesa. But the end of the day unajituma tu kwa ile kidogo, unafanya ile kidogo, yani unaonesha watu kazi yako, kitu unapenda.
Unaonyesha. Na struggle ndio utoe video.
Yeah.
Any youth mwenye anawatch show yetu manze, unaweza mwambia vipi?
Mi naweza ambia mtu yote anawatch show, mashabiki, wa ni support tu kwa channel yangu ya YouTube ni Themengej, Facebook, Instagram, WhatsApp, yote natumia tu jina moja, Themengej. Wa subscribe pale, wa view ngoma, wa share ngoma, wa like, at least bila hao hakuna mahali naenda. Support yao ni muhimu pia.
Bro, I'll support you bana.
Yeah. Asante kabisa.
Nitakusupport. I'll support you. Wewe hakikisha ukitoa ngoma huku unaniambia.
Yeah. Okay.
Nitakuconnect bado na wale wasee kadri ya uwezo wangu waweze kukushikilia.
Yeah.
Si ndio?
Lakini kenye ningeambia mashabiki wasikuwe na wasiwasi, vitu kali zinakuja.
By the way.
Vitu kali zinakuja na nitafanya kazi mzuri mpaka nione wanafurahia. Juu umejua pia support yao inanipea motisha.
Very true.
Kiingia pale studio napiga kazi mzuri. So watarajie vitu mzuri from today kwenda mbele. Na waingie kwa YouTube channel yangu, waangalie hiyo kazi nimefanya, hizo video mbili nimetupa, na very soon video ya tatu inakuja. Mungu tu ndio tunaweka mbele.
So to expect good vibes, good job, quality ikuwe poa.
Yeah. Yeah. Quality itakuwa mzuri. Yeah.
Thanks bana bro.
Asante.
Mambo itakuwa fiti.
Poa.
Umesema sasa msee akitaka kukusearch
Msee akitaka kunisearch, akienda YouTube atanipata Themengej.
Themengej YouTube, Facebook.
Yeah. YouTube, Facebook ni the same. Instagram ni hivyo. Natumia tu Themengej kwa platform yangu yote.
Mungu atakusaidia bro.
Yeah.
Thank you so much guys for tuning in. We had a very beautiful interview, the one and only Themengej. Msupport kijana bana. Msupport. If you haven't subscribed, make sure umfollow na usupport channel show yake naweze kufurahia manze. Tuinue hao vijana wetu. Hao ndio vijana wetu. Tusitake kuinua ule mtu alikuwa sha make it, yet kuna mtu hapa hivi anaweza fanya shughuli na anakosa tu support. Let's support the young man na tuweze kusonga mbele. Smartboy Lustre.
Smartboy Lustre.
Mambo vipi? Na kuona unapiga show manze, unapiga song nzuri sana nini?
Poa sana. Yeah, kazi ya God.
Kazi ya God.
Yeah.
Smartboy Lustre, ni ngoma gani ambayo ilifanya watu wakakujua nayo huko nje?
Yeah.
Watu sasa wakaanza kusema, "Hey, Smart Laughter."
Niko na ngoma kama tatu hivi zenye watu wamenijua sana.
Kama gani?
Ya kwanza ni inajiita Cheza Low.
Cheza Low. Hebu tuimbie Cheza Low.
Nacheza chini. Cheza low. Cheza low, cheza chini chini, cheza low, cheza chini chini, cheza low, cheza chini chini, smart boy kunipata mi ucheza chini.
Hey.
Tunao pesa, tuna rush na madem kwenye ghetto. Hatuna time ya kupoteza. We gonna leave them sema tia asanti kwa upendo. Sisi ndio upeana. Selo shaka wakiringa wakisema wana mbao. Si uchezaga na dhau. Atawasaka mtaani mtaani gonna be them. Gale winsuluhi dubi dubi ndene gusto kiki.
Ah, ni nini ilifanya ukatoa hiyo song?
Hiyo song nilikaa tu chini nikasema haina haja ya kurush vitu. Nacheza tu chini zenyewe zinakam, na ndio maana hata wewe umekam.
So inspiration ilitokea tu.
Ilitokea tu ku chill chill tu mtaani.
Ndio kaamua tu sasa upige.
Kaamua tu nipige hiyo.
Song ya pili?
Nijiita Worry.
Worry.
Worry. Maisha ya kuworry worry worry nilishatoka. Ati mina sali lodi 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 ndo niwe bomba. Maisha ya kuworry worry worry nilishatoka yeye. Mina sali lodi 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 ndo niwe bomba. Ashago jemedasa godi yupo soja gani ya kuworry. Kanyaga slowly mdogo lonely ebu wacheza kuworry. Ati kidogo tudanzi bongo gospel atumalizie odi. Ukifeel jemedari shego cheza na kelele za madori.
Toa, toa, toa. Hiyo ya tatu, hii ingine nayo ulitoa kwa nini?
Hii ingine ni haina haja kuworry.
Ni kujibamba tu.
Unacheza tu chini.
Unacheza chini. Ya tatu iko?
Sio kila saa. Ya tatu iko.
Si tupige ya tatu alafu tumalize show, bro.
Sawa. Ya tatu ni tunao pesa. Oh, ya tatu inajiita Lewa.
Lewa. Ilikuwa inaongea kuhusu pombe ama?
Ni msongo tu wa mawazo.
Twende kazi, bro.
Sawa. Lewa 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 lewa.
Lewa tu peke yake. Hapo nayo umetuenjoy.
Sio enjoy.
Hapo kusema kweli umetuenjoy. Sasa hizi songs tatu umeshatoa video?
Sio enjoy. Nishatoa video. Leo ndio bado haijakuwa na video vizuri vile, lakini kuna hii Roho, Worry, Cheza Low ziko na video.
Cheza Low. Ziko na video.
Yeah.
Inacheza kwa YouTube. Iko na views ngapi kwa YouTube?
Smart Boy Luster kwa YouTube. Cheza Low iko na 1.5.
1.5.
Yeah.
1.5 thousand.
Yeah.
Na
Roho iko na 1.1.
1.1. Unang'ang'ana.
Ndio nang'ang'ana.
Msee yoyote mwenye ako pale mtaani ghetto nini anakuona, unaweza mwambia vipi?
Yes, mwambia maisha si rahisi venye anafikiria. Maisha ni kujipush na kupush na kupush na kupush. Utajipata tu uko hapo.
Utajipata tu. Maisha ni kupush,
Kupush, push na kupush.
utajipata tu uko hapo.
Utajipata uko smart.
Na akitafuta social media zako,
Utanipata Smartboy Lustre.
Smartboy Lustre, YouTube,
Yeah. Smartboy Lustre.
Facebook,
Smartboy Lustre.
Instagram, TikTok.
Smartboy Lustre. Smartboy Lustre.
Hey. Hakuna hata ingine hapo Adhiambo ama Jerry.
Dhiambo hakuna, hakuna, hakuna.
Ni Smartboy Laughter.
Smartboy Lustre.
Wow, thank you so much. I want you guys to go to Smartboy Laughter YouTube channel. Subscribe to his YouTube channel na uweze kumfollow. Uone kazi kijana anafanya hapa. I always say support whoever feel wants to be supported. The Smartboy Laughter is out here, wants your support. Make sure umepitia pale, subscribe to his YouTube channel na tuweze kusonga mbele kama kitu kimoja. Asanteni sana. My name is Jeremy Msafi. The festive season is around, Christmas is around the corner. Tell a friend, tell a friend. Enjoy, kula kuku, burudika na uweze kukaa chini na familia yako. Thank you so much. Bye. Now, ladies and gentlemen, I told you that our beautiful interview we will be doing here at Kenya National Theatre every Thursday. Tunakuanga hapa tunafanya interview because this beautiful place kuna wasanii. Wasanii chipukizi wale wanatoka chini wanataka kuonekana. Na tumepatana tena hapa na msee amesema tu, "Jeremy manze, natamani tu kusema hi kwa watu wako wa kamera man, kwa mafans wako pale nje."
Tuko hapa na yeye bro, mambo? Uko aje mtu wangu?
Poa poa. Niko poa manzee.
Na kuona bana.
Niko.
Hii Kenya National Theatre mmejaa sana mtu wangu.
Tuko wengi babu eh.
Unatamani kusema kuambiaje watu pale?
Mimi nawaambia watu kwamba mziki ni kitu tamu sana na sisi hapo tuko ajili yenu sisi eh. Tuko hapo kwa mziki mzuri ili tuwape burudani. Alafu cha msingi hapa tu ni kuwaelimisha na kuwafanyia vitu poa poa katika industry ya mziki.
We ni msanii?
Mimi ni msanii babu.
Nyimbo gani bro?
Mimi ni bongo, napiga bongo rap na pia naweza piga local local hivi. Lakini hasa mimi ni msanii wa bongo, bongo flavor.
Nataka tukitoka hapa utafute Jeremy Msafi TV show.
Naam. Haya.
Tunakuwaga tunafanyanga wase interview.
Yeah.
Every Thursday tunakuanga hapa.
Yeah.
So we kitu fanye, take time yako, jiprepare yourself, alafu utakuja tupige ka interview moja safi.
Yeah. Sawa, fresh.
Unaambiaje mafans wangu?
Mafans wangu nawaambia kwanza mwatch Jeremy Msafi TV, inainua wasanii jamani, inawapa motisha. Alafu tena mnifollow hapo 3 Degrees kwenye YouTube channel yangu 3 Degrees, 3 Degrees, 3 Degrees kwenye YouTube channel yangu, mtapata hapo ngoma mubashara jamani eh.
Third Grill. Third Degrees. Yaani unakaa msee wa Mombasa bro. Umelelewa Mombasa?
Nimelelewa kule Zanzibar.
Zanzibar.
Zanzibar. Mtaa wa Mashelisheli hapo, ndio.
Haya, mtaa wa Mashelisheli. Tuimbie ngoma moja mtaa wa Mashelisheli bro.
Oh, kwa hiyo naweza wapigia ngoma moja hivi. Nasema nataka mrembo kutoka Tanga, mapenzi alikozaliwa, mwenye kiuno cha nyigu, macho ya aibu, nitampenda. Awe malaika kisura, asiwe mwenye kushoboka, nimege nimliwaze, nimtunze, nimpende, nitafurahia kwa ajili yako we mpenzi, methadi naropoka, kueleza dunia nzima jinsi nakupenda, uwe kipusa na penzi letu liwe safi kama maji ya bahari, twende bega kwa bega kokote twendako, tuwe pamoja.
Bro, nimependa sana. Umesema unaitwa nani?
3 Degrees.
Third Degrees.
Yeah.
Naenda kukutafuta ni subscribe. I want you guys also tafuteni Third Degrees on his YouTube channel muone kazi yake.
Nitashukuru. Yeah, 3 Degrees. Yeah. Yeah.
Tumepata tu na yeye hapa, lakini let's keep for another day tusikie story yake venye itakuwa. Ni sawa bro? So utaweza ku come through.
Ndio. Nitakuja through jamani.
Next Thursday tuko hapa.
Nipo ndani.
Tuweze kufanya kashikito. Si ndio?
Nitakuwa ndani, nitakuwa.
Thank you so much. Take care. Merry Christmas and enjoy your year. Thank you so much.
Asante sana.